Moja ya linaloangaliwa katika mwaka huu mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan ni namna alivyojipambanua katika kuifungua nchi kupitia diplomasia ya uchumi. Kwa namna gani mikakati imewekwa na namna inavyotekelezwa? Ungana na Jamal Hashim akujuze hilo.
To make Tanzania your number one destination for business and investment.
Milango imefunguka na mahusiano kuimarika na mataifa mengi duniani, jambo ambalo linasemwa na wengi hivi sasa. Kauli hii inakuja kutokana na mojawapo ya vipaumbele vya Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ilikuwa ni kuweka sawa sera ya mambo ya nje na kuanza kutekeleza kwa vitendo.
Mheshimiwa Rais amefungua milango, amefungua ulimwengu, amefungua Tanzania kwa ulimwengu.
Kwamba kufungua nchi sio kuuza nchi. Kwanza watu waelewe, ni sawasawa na kufungua duka. Unapofungua duka huuzi duka, lakini unauza bidhaa kwenye duka yako. Kwa hiyo na mama akafungua nchi ili wawekezaji waje. Wakija wawekezaji, kuna wasomi wengi sana hapa ambayo wanatoka kila mwaka hawana kazi, na wakija watu kutoka nje watapenda kuajiri wasomi.
Tanzania Investment Center imekuwa imerekodi kwa mara ya kwanza kabisa tangu miaka 5 iliyopita, wawekezaji wamekuja wengi kuliko kipindi chochote kile ambacho kimeweza kutokea Tanzania.
Mkakati wa Rais Samia Suluhu Hassan kufungua upya milango ya kidiplomasia ulianza kwa mataifa jirani kabla ya kuangalia ng'ambo. Kenya ndo ilikuwa nchi ya kwanza kupokea ugeni wa Rais Samia kama sehemu ya kuimarisha mahusiano na ujirani mwema.
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa sana. Kenya kipindi kilichopita ilikuwa ndo inaleta bidhaa nyingi sana Tanzania. Sasa hivi imekuwa kinyume. Tanzania ndo amekuwa mkubwa sana kuexport au kupeleka vitu vyake Kenya.
Ambapo hadi sasa vikwazo 56 kati ya vikwazo 64 vimeondolewa. Na kati ya vikwazo vilivyoondolewa, vikwazo 8 vilipata ufumbuzi wake katika mkutano wa 7 wa mawaziri wa biashara kutoka Tanzania na Kenya uliomalizika hivi karibuni Zanzibar.
Tangu wakati huo, biashara kati ya Kenya na Tanzania zimekuwa zikifanyika bila bughudha.
Tunashukuru baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia, pato la parachichi limesogea na kukua kwa namna kwamba tunapata kwa mwaka zaidi ya dola milioni 20 au dola milioni 20. Hii ni ushirikiano wa kimataifa.
Lakini kwa masuala ya nchi na nchi, biashara ni nzuri na tunaendelea vizuri, na kama kuna kuboresha zaidi ya hapa waboreshe, kwa sababu mazingira ya biashara kwa sasa ni rafiki.
Mahindi yakienda nje ya nchi, mwanzoni kulikuwa sana na vikwazo vya sumukuvu. Walikuwa wakitaka kwamba mzigo mzima mtu anaingia Kenya kule na mzigo mkubwa wa mahindi, walikuwa wakifanya ukaguzi 100%. Kwa hiyo baada ya kuzungumza nao pale na kuweka mambo vizuri, imekuwa siku hizi wanafanya sampling.
Baadaye Rais Samia Suluhu Hassan alizuru majirani wengine ambao ni Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, Uganda kwa lengo la kuendeleza ushirikiano katika nchi hizo na kukuza biashara katika mataifa hayo. Kumekuwa na manufaa ya moja kwa moja kutoka ziara hizo anazozifanya Rais Samia Suluhu. Rais huyo wa kwanza mwanamke kuiongoza Tanzania aligonga milango barani Ulaya, akizuru Ufaransa na Ubelgiji na kufanikiwa kurudi nyumbani na misaada na mikopo yenye masharti nafuu. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan ameshahutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa pamoja na mkutano mkuu wa mabadiliko ya tabia nchi huko Scotland. Mwezi Machi mwaka huu vile vile Rais Samia alishiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara Expo Dubai 2020 pamoja na kukutana na wawekezaji na wafanyabiashara, ambapo miradi mbalimbali iliyosainiwa itatoa fursa na ajira kwa vijana zaidi ya 200,000. Ndani ya muda huu pia Rais Samia Suluhu Hassan ameshiriki makala ya Royal Tour ambayo inatarajia kuzinduliwa mwezi ujao, yenye lengo la kuitangaza Tanzania kimataifa kwenye eneo la vivutio vya utalii, maeneo ya uwekezaji, sanaa na utamaduni. Wahenga wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi ni Jamal Hashim.